Mambo vipi? Habari ya leo, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Mimi na Wewe. Uko na mimi Neema Simbo Eden Kush. Kuna neno tunaliita addiction ama ulevi. Unafahamu nini kuhusu ulevi au addiction? Ngoja nikwambie. Ulevi ni ile tabia ya mtu kufanya jambo fulani mara kwa mara na mwisho wa siku linakuwa sehemu ya maisha yake kiasi kwamba linaathiri ufahamu, ubongo wake, linaathiri mwili wake, kwamba asipofanya anakuwa hawezi kufanya mambo fulani ama hawezi kuwa sawa au kufikiri sawa sawa. Na lakini kuna aina nyingi sana za ulevi, ukiachilia mbali ulevi wa pombe na sigara, mihandarati, kama jinsi ambavyo tumezoea kuona kwamba ulevi tunauchukulia kwa sehemu ile tu, lakini ulevi una mapana yake mengi sana, na kuna ulevi wa aina nyingi sana. Kuna addiction za kushika simu muda mrefu, kuna addiction za kula kula ovyo, kuna addiction za kuongea kupita kiasi. Yaani kuna addiction nyingi, kuna ulevi wa aina nyingi nyingi. Lakini wewe una ulevi wa aina gani? Ulevi wako wewe ni nini? Ni kitu gani ambacho unakifanya mara kwa mara na kimekuwa kiko tu automatic unakifanya, na usipokifanya kuna mambo ambayo hufanyi vizuri? Ni aina gani ya ulevi ulionayo? Lakini hiyo aina ya ulevi ambayo uko nayo ni aina ambayo inakuletea manufaa ama inakudidimiza ama haina faida yoyote, kwamba ipo ama isipokuwepo haupati hasara ya chochote, lakini tu ni tabia ambayo umezoea kuifanya. Ni aina gani ya ulevi ambayo unadili nayo wewe mwenyewe, unatamani uache lakini hujui uacheje, lakini ni tabia yako tu umezoea ipo. Kuna athari nyingi sana za ulevi. Athari mojawapo ni unapotamani kubadilika, yani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na unajikuta kile kijitabia ambacho unakifanya kidogo kidogo, time to time, kimesha kuvaa tayari, kinakunyima aidha kuona au kupokea ushauri, kinakunyima kuvuka kwenda hatua nyingine au kwenda ng'ambo nyingine, kubadilisha maisha, kufanya vitu gani, kwa sababu ya system fulani ambayo umejitengenezea wewe mwenyewe, ni kaulevi kako, maanake unashindwa kuishi nje ya huo ulevi na unatamani kweli kutoka hapo ulipo, lakini tu hicho kijitabia ambacho uko nacho ni ulevi. Kwa hiyo kikishaingia kwenye akili, mwili usha adapt, kwa hivyo ndivyo ulivyo. Lakini unaweza kujitoa. Ulevi ni kitu ambacho unaweza ukakiacha. Unakiachaje? Kwa kukaa chini na kufanya tathmini ya wazi kabisa na kuwa mkweli kwa moyo wako. Ni kitu gani ambacho unakifanya mara kwa mara na hakina faida na wewe na unatamani kukiacha, lakini unaweza kukiacha ukiamua kukaa chini na kutathmini hasara zake, faida zake. Kwa nini kiwepo, kwa nini kisiwepo. Ukishaweza kujua kwamba kina hasara kiasi gani, kina faida kiasi gani, kwa nini kiwepo, kwa nini kisiwepo, unaweza kufanya maamuzi kwa wepesi zaidi kukiacha hicho kitu kabisa ama kukireplace na kitu kingine. Kwa sababu unaweza ukaacha kabisa na kuwa idle, lakini pia unaweza uka replace. Kwamba kama ulikuwa mfano ulikuwa na tabia ya kushika simu, ya kucheza na simu muda mwingi sana, unainama muda mwingi unakuwa unashika simu, unaweza ukabadilisha. Either ukasema tu mimi sitashika simu mpaka jioni, kwa hiyo ukabadilisha, badala ya kushika simu na kusoma simu kwa mpaka jioni, ukaamua kuchukua kitabu ama ukaamua kuwa na kitu kingine tu mkononi ambacho kinaongeza kitu kwenye akili yako. Simaanishi kwamba simu haiongezi kitu kwenye akili yako, lakini mara nyingi ni sehemu ambayo tunaitumia na watu wengi sana wanatumia simu muda mrefu, unakuta sio vitu vya maana sana wanavyovifanya. Sana sana ni kuchati, kuangalia hichi, kuangalia hichi. It's not a bad thing, lakini unaitumiaje? Unaitumiaje? Mara nyingi tunapoteza muda kukaa kuinama kwenye kitu kimoja. Nimetolea tu mfano simu. Unakaa kwenye kitu kimoja muda mrefu na haujui umefanya nini. Lakini unaweza kuacha addiction. Sema unapenda kula kula sana. Ukaamua kwamba nitakula asubuhi, nitakula labda na mchana peke yake. Mara ya kwanza inaweza ikawa ngumu kufanya, lakini baadaye ukiamua kujitrain wewe mwenyewe na kujiweka busy, ule muda wa kula kula ovyo ukaamua kufanya mambo mengine, unajikuta tu mwisho wa siku umesha adapt ile tabia ya kwamba nakula asubuhi, nakula mchana, nitakula na jioni. Kwa hiyo hapa katikati unakuwa umeshafuta ile ratiba na yale mazoea ya mwili ambayo yalikuwa ameshazoea. Mwili ushajijengea tabia kwamba lazima nipokee, lazima nipokee, lazima nifanye hivi, lazima nifanye hivi. Unaweza kuacha ulevi ulionao. Na hata kama una ulevi, uwe na ulevi wa faida ambao utakubadilishia maisha yako. Hadi wakati mwingine, ni mimi Neema Simbo, Eden Kush, tukutane hapa hapa, Mimi na Wewe.